Si kwa ulazima sana, tumalizia hapa. Unaionaje tasnia ya utangazaji na uandishi wa habari hasa kwa nafasi ambayo mimi na wewe labda tunaishi sana engo ya utangazaji?
Ya utangazaji. Oh, of course, mimi
Vijana sasa hizi wanakuja kwa kasi, nini, mabadiliko makubwa sana.
navutiwa yeah, of course, na mimi na enjoy kuona vijana wengi wanaingia katika tasnia ya utangazaji.
Ndio.
Unajua utangazaji umeanza siku nyingi, lakini miaka ya karibuni ni kama umekuwa na thamani kubwa zaidi.
Ndio.
Watangazaji ni watu maarufu shehe. Yaani akipita pale Hashimu Ibwe watu wanataka picha, watu wanataka nini.
Picha nini,
Akipita Ngoda watu wanafurahi. Umeona? Akipita Mpenja pale watu picha. Yaani mastaa watangazaji nowadays.
Enjoy kweli.
Kwa hiyo lakini pia wana influence kubwa katika jamii, katika mitandao, na wamekuwa ni wafanyabiashara, wajasiriamali pia wanapata pesa kwa kiasi chake. So tasnia imekuwa kwenye mikono salama sana. I see young talented commentators wafanya kazi nzuri, kina Upete super duper commentator, kina Gharib Mzinga watangazaji wazuri, Oscar Nixon kashafanya Dreams, kashafanya watangazaji wazuri.
Sahihi kabisa. Oscar Nixon ametoka hapa pia. Ndio.
Wako vijana kina Ayubu Hinjo, wachezaji kina Sefu Bongi, wale vijana wadogo, umri mdogo, wanafanya kazi nzuri na wanaburudisha sana.
Jinjo ya sahihi.
Wakati mimi naanza kutangaza 2015 16 niliingia katikati ya magwiji.
Magwiji
Ilikuwa ni ngumu sana kupenya katika zama zile, na mimi nilikuja na staili mpya ya utangazaji ambayo ndo hii vijana wanaendeleza.
wanakuja nayo sasa.
Hii transformation kwa kiasi kubwa mimi ndo nimeitengeneza. Ilipingwa sana mwanzoni, wakaona kama haifai, kama ushabiki fulani, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda ikawaingia watu walivyoanza kusikia kuchanganya matangazo ya Kiarabu, kuchanganya matangazo ya Waingereza, watu wa Amerika, kumbe mpira ni sherehe.
Ikabidi waanze kuishi nayo.
Ikawakaa kichwani, Mpenja akawa ni mashuhuri, vijana wengine wakaja wakawa na kwenda vile vile, tukabeba wote tasnia na kwenda iko mikono salama. Sasa hivi hata nikikaa mwezi mzima, miezi mitatu ya tangaza, ni mara chache mtu kunotice kwamba Mpenja hayupo, kwa sababu vijana wako wanafanya kazi kubwa. Huku kwenye online ndo balaa, vijana wako wengi, wengine wana online TV zao, wengine wameajiriwa, wanafanya kazi nzuri. Na sasa hivi hakuna kiongozi yoyote wa timu ama timu itafanya press conference bila kuwa na online TV.
Alright, yes.
Yaani ni miongoni mwa silaha kubwa ya watu wengi kupush ujumbe, kwa sababu unafika kwa haraka na dunia imekwenda. Kwa hiyo tasnia ni nzuri, watu wanakuwa, kina Mpogole mpo, mtangazaji wazuri sana redioni, wewe ni mtangazaji mzuri pia.
Shukrani sana.
Kwa hiyo nikiwasikia vile mnavyotangaza kwa age yangu sasa, kufikisha miaka 10 mfululizo nikitangaza imekuwa ni mingi, umeona. Kwa hiyo na mimi nasema tuko vizuri sana, na sisi wazee wazee tunapata changamoto nzuri.
Wengine kwa tamani sana kumsikiza wakati wa Hassan Hemedi Mvua, lakini baadaye ulivyokuja na style yako vijana tumeanza kuadapt, tunaadapt, maisha yanaishi.
Hemedi Mvula, Baba Kudu, mambo yakabadilika, umeona. Na of course ile style ya Mvula was superb, na nadhani kwa asilimia fulani hata Mzinga ameichukua.
Anakuja na historia
Mzinga is very good kwenye history, takwimu na kila kitu, anajua vitu vingi sana Afrika.
ya Afrika hii nini, anaipiga sana pia nyingi sana
Kwa hiyo namuongezea nakshi nzuri sana kwenye utangazaji wake.
ya thamani
Na moja kati ya kitu ambacho watu wanakipenda kwa Mzinga ni zile takwimu anazotoa za wachezaji na timu. Sio kila mtu anabarikiwa kuwa mfuatiliaji wa kiwango kile.
kwa na kile kipaji
Kwa mfano mimi I'm not good katika historia, I'm not good katika takwimu, lakini nikitaka takwimu muhimu nitampigia Mzinga, nitamtuma ujumbe, kaka okoa jahazi, hebu niongezee madini.
kwenye kusherehesha.
Na sio mchoyo, ni mtu mnyenyekevu, anakusaidia muda wote, na mimi ananisaidia kweli. Yaani mimi nikwambie, yule bwana toka ameanza kutangaza mimi ndo nanufaika kweli kweli. Best sana kwenye kusherehesha ZMC ya mechi. Nikidonoa kidogo na takwimu ambazo nimeibaiba kwa akina Mzinga Hinjo wamenipatia, basi naongeza kitu kidogo, mambo yanakwenda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, tasnia iko salama, vijana wako vizuri, sisi tuna enjoy kusikiliza vijana wakifanya kazi nzuri sana.
Wewe unaipokeaje hasa kwenye engo hii ya online medias na vijana ambao wanakuja kwa kasi? Maana tumeona wengine wanatoka kwenye radio wanaajiriwa kwenye timu kama ulivyosema, timu haiwezi kufanya press conference bila kuwepo watu wa namna hii. Kina Likao wameondoka Azam TV wameenda Yanga, kina Ahmed Ally wote.
Wote watatu wale kwanza wajue wameondoka Azam.
Lakini pia kuna mwingine alitoka Mwananchi kaja Azam ameenda Simba, anaitwa nani?
Yeah.
Tobias, Sebastian Tobias.
Sebastian Tobias. Hili pia unalipokeaje?
Ni jambo zuri kwa tasnia, taasisi kubwa kama Simba, Yanga, Azam kuwaamini vijana wale tena ambao kutoka katika tasnia yetu ya habari.
Jambo zuri pia. Ndio.
Ni taa ya kijani kwamba yako mazuri zaidi huko mbele ya safari. Kinachotakiwa kufanyika ni kwa vijana wote kuwa na determination, ule utashi wa kwamba mimi siku moja nataka kufanikiwa. Hakuna kitu rahisi. Ahmed Ally hajapata kazi Simba kwa bahati mbaya. Hashim Ibwe hajapata kazi Azam kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Ali Kamwe hajapata kazi Yanga kwa bahati mbaya.
Ni ufubutu.
Wamefanya kazi, wamekuwa na uthubutu, wamefanya kazi kwa weledi, kwa ubunifu, mwisho wa siku watu wakaona. Kwa hiyo ukiwa na weledi kwenye kazi yako, ukiwa mbunifu, ukawa na jitihada, mengine Mungu anaongezea tu pale kwamba go, anakubariki, anakutoa. Kwa hiyo kuona vijana kama wale wanapata kazi kwenye taasisi kubwa ni jambo zuri sana, taa kijani kwamba maisha ya baadaye ni mazuri sana katika tasnia ya habari.
Tarehe 14 mwezi wa 9 bwana, tutafanya uzinduzi wa Dream Media ambayo ni online. Tumeanza hivi. Unatuona wapi bwana?
Kama hii ni studio online,
Online.
ninyi kwanza mmefanikiwa.
Hata wiki 3 hatujamaliza.
Kwa sababu kitu cha kwanza ni miundombinu ya kufanyia kazi na vifaa.
Ndio.
Kwa hiyo mmetengeneza studio nzuri sana Brain na team ya Dream.
Ndio.
Kwa niaba ya wadau sisi ambao tutawafuatilia tunawapongeza sana. Hii ni investment.
Nashukuru sana.
Hii ni pesa.
Yeah, of course.
Hakuna kitu kidogo. Mimi nime invest kwenye media.
Yes.
I have Mpenja TV, I have studio. Umeona bwana? Kwa hiyo najua kwamba ni nini kimefanyika hapa. Muda mfupi ujao mnaweza mkafika mbali. Kuwa na studio nzuri ni jambo moja.
Okay.
But what matters? Content.
Content.
Maudhui.
Maudhui. Yeah.
Na ndio maana kuna watu hawana studio kama hii lakini wanakimbiza.
Wanakimbiza.
Content. Content nzuri, ubunifu, content ambayo imefuata weledi wa kazi. Ukifanya vizuri, huhitaji kupiga kelele.
Watu watakupokea wenyewe.
Watu watakuja. Na YouTube haina option. Kuna videos zinakuja tu hata kama huja subscribe utakutana tu na kitu kizuri.
Yeah.
Hii nini? Dream. Unaenda tena kwa video. Bwana wana vitu vikali.
Namba subscribe.
Unagonga pale kengele. Kwa muda mwingine mtu anashawishika kutokana na content zilizopo. Kwa hiyo fanyeni content nzuri, ubunifu mzuri, ili mlaji apate kitu kizuri.
Okay.
The rest itakuwa ni kupepea tu hivi namna hiyo.
Okay, anyway, haya bwana ni maneno na heri zaidi kutoka kwa Baraka Edson Mpenja kuhusiana na Dream Media. Sisi tunamshukuru sana bwana. Messi.
Na merci beaucoup.
Karibu sana, karibu sana Dream Media.
Shukrani sana. Merci beaucoup.